Mchongo uko hivi kwamba msanii kutoka nchini Marekani, hapa namzungumzia Trey Songz. Huyu ni mwana hip hop ama ni anaimba, ni mwana rap.
Yeah.
Anafanya mziki wa rap pale nchini Marekani na ni mtu ambaye kwenye game yupo kitambo sana.
Noma sana.
Sasa ametua bwana usiku wa jana kuamkia siku ya leo Alhamisi pale airport mjini Dar es Salaam.
Ni cheche.
Hapo nazungumzia uwanja wa Nyerere.
Hapo Terminal 3 hiyo mzee wangu.
Si ndio bwana? Alitua pale mjini Dar es Salaam jana katika airport ya pale Dar. Sasa siku ya jana bana, mnyama Simba la Madangote aliweza kumpokea mshikaji wetu kutoka nchini Marekani.
Yes sir.
Alimpokea usiku wa jana. Sasa big story ni kwamba mchizi anakuja kukisanua kesho katika tamasha la Sauti Moja Imbeju.
Yeah. Hapo watoto wakali kibao hapo.
Kinoma, yani kila mtu, yani story town ni hii hapo kwamba Trey kaja Bongo, Trey kaja Bongo, Trey kaja Bongo. Sasa mchizi bwana jana katua, lakini tulicho appreciate watu wengi bana ni kwamba la Masimba Dangote ameamua kwenda kumpokea mshikaji usiku wa jana.
Yeah. Yes sir, yes sir. Big time, big time sana kwa Masimba, big time sana kwa mzee wetu basi Dangote. Love ndio kitu ambacho sisi tunapendaga sana. Yes sir.
Tume show up, lakini mshikaji baada ya kwenda pale wameonyesha ni kama washikaji ambao walikuwa na chemistry before, yani kwamba oya, sisi so mimi sio siku yangu ya kwanza hii hapa, ni kama tumekutana mara kibao, communication ipo,
Yeah. Alafu unajua kweli kama ukiangalia zile clip pale hivi wewe ambavyo wana have fun, wanasalimiana hivi.
wana bang, yani kwamba hugs nyingi,
Yaani utafikiri kama Simba ndo kamleta mshikaji.
kumbe ni, lakini ni CRDB pia wamekiwakilisha pale, lakini kwa sababu tumeamua kumchagua Diamond kwa sababu ni msanii mkubwa hapa Tanzania kwenda kutuwakilisha pale kwamba wewe tunamleta mkubwa, lakini nawe pia ni mkubwa kinyumbani nyumbani,
Hata mimi nimeipenda unajua ili swala, maana ile situation ambayo mshikaji kwenda pale hivi alafu kama Simba naye ana misifa lozi lozi pale imesogea pale nini, unajua zile mshikaji mixer kumdrive nini, nikaona kwamba ni kitu ambacho ni love sana.
si ndio? Yeah man, yani si ndio?
Maana bana ni noma sana bana. Airport basi ni kitu ambacho kimekuwa ni love pale hivyo washikaji zangu. Of course kama clips zimeonekana nini mbio mbio, na wana basi wanaona basi ile feeling ambazo mshikaji yuko nayo. Unajua baba bana, kwa huyu mshikaji wetu Trey, vitu vingi ambavyo pia nimeona pia kwa upande wake. Maana bana ka post picha moja hii na ipo katika Terminal 3. Kumbe ule ugonjwa wa kupiga picha airport so abongo tu.
So wabongo tu.
Hata wazungu pia ule ugonjwa kumbe ile sawa ni la kimataifa.
Sema mimi naona kwamba mshikaji ameamua kuweka chemistry kwamba ama anajaribu kutengeneza itakuwa ni history yake.
Alafu mbona kapiga ile haina shobo, haina hiyo.
Ya mshikaji ali appreciate sana ile ngoma ya D-Voice. Ameandika pale kwenye ukurasa wake wa Insta story.
Yeah.
Amesema kwamba nimeipenda sana hii ngoma ya D-Voice.
Noma sana.
Sasa kitu ambacho kimekuwa surprise kwa watu wengi kwamba unajua watu wengi tulikuwa tunamdisi sana Diamond kwamba oh, magari fake haya sijui nini, lakini siku ya jana mimi naonaga kama Diamond kuna kipindi watu tunamcrush, lakini kuna the time tunakuwa wote sasa tuko upande wake.
Yes sir.
Unajua jana mshikaji katoa magari yake yale ya kifahari yote kaenda kumchukua mshikaji.
Of course.
Sasa kwenye peji za Ray Jones ama DJ Romy aliandika hivi: tulivyomshambulia Trey Songz hivi bila ubaguzi, bila chuki za watu binafsi, tungekuwa ndo tunashambulia wasanii zetu hivi kama wanavyofanya Nigeria, tungekuwa.
Yeah.